Ripoti mpya ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hadi Aprili mwaka huu imetaja majeshi ya Uganda na Rwanda yanahusika moja kwa moja kuwasaidia waasi wa M23 katika mapigano yanayoendelea mashariki ya DRC. Waasi wa M23 ambao tangu waibuke tena takribani miaka 3 iliyopita wameonekana kuwa na silaha nzito za kivita, wamefanikiwa kuteka maeneo mbalimbali mashariki ya DRC, hususan katika majimbo manne ambako wamekuwa wakiendesha operesheni zao. Mapigano kati ya vikosi vya serikali ya DRC vya FARDC na washirika wake dhidi ya waasi hao wa M23 yamepelekea mamilioni ya watu kuyakimbia makazi yao, huku maelfu ya vifo na majeruhi wameripotiwa. M23 ambao waliibuka mwaka 2012 na kutikisa mashariki ya DRC hadi kushikilia mji muhimu wa Goma, walipigwa na kuripotiwa kukimbilia nchini Rwanda na Uganda mwaka 2013 baada ya misheni ya Umoja wa Mataifa FIB iliyojumuisha Tanzania, Afrika Kusini na Malawi kwa kushirikiana vikosi vya serikali ya DRC kuwafurusha nchini DRC. Katika ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa yenye kurasa 293 iliwasilishwa kwa Rais wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, imeeleza kuwa vikosi vya jeshi la Rwanda vyenye askari takribani 3,000 mpaka 4,000 vinapigana bega kwa bega na M23. Imedaiwa kuwa kwa mwezi Januari mwaka huu pekee, takribani wanajeshi 1,000 wa Rwanda waliingia DRC kuwasaidia M23. Sio mara ya kwanza Umoja wa Mataifa na jumuiya za kimataifa kuishutumu Rwanda kuhusika moja kwa moja kuwasaidia waasi wa M23 kwenye mapigano yanayoendelea DRC hivi sasa. M23 inaundwa na watu wa jamii ya Kitusi wanaoishi mashariki ya DRC, na kutokana na uhalisia huo imekuwa ikidaiwa kuwa hali hiyo imetoa fursa kwa watu jamii ya Watusi waishio Rwanda kuingia pia nchini DRC kupigana upande wa M23, kitendo ambacho mara kadhaa kimepelekea serikali ya DRC kuishutumu vikali Rwanda, kufikia hatua rais wa DRC Tshisekedi kutishia kuikabili Rwanda kijeshi moja kwa moja hapo mwaka jana wakati wa kampeni, huku Rwanda nayo ikiitupia lawama Kinshasa kwa kuendesha ubaguzi na kutoa kauli zinazoweza kupelekea mauaji ya kimbari ya Watusi ambao wanaishi mashariki ya DRC. Inaelezwa kuwa pia Rwanda imekuwa ikikathirishwa na uwepo wa kikundi cha waasi wa Kihutu cha FDLR waliopo mashariki ya DRC, ambapo viongozi wake wanashutumu kuwa walihusika na mauaji ya kimbari ya Watusi na baadhi ya Wahutu zaidi ya 800,000 mwaka 1994. Waasi hao wa FDLR wametajwa kwenye ripoti ya Umoja wa Mataifa kuwa bado wanapigana upande wa vikosi vya serikali wa DRC dhidi ya M23 licha ya Kinshasa kuwataka wapiganaji makamanda wake waliopo mstari wa mbele kuacha kushirikiana nao. Ripoti ya Umoja wa Mataifa pia imewataja kwa mara ya kwanza kwa hivi karibuni jeshi la Uganda UPDF, hususan kitengo chake cha intelijensia, kushirikiana moja kwa moja kuisaidia wapiganaji hao wa M23 na vikosi vya Rwanda vinavyopigana upande wa M23. Taarifa hiyo ya Umoja wa Mataifa imeeleza kuwa si tu Uganda inawaruhusu waasi hao wa M23 na vikosi vya Rwanda kupitia kutumia ardhi yao, UPDF pia imekuwa ikiendesha shughuli zake katika maeneo ambayo yanashikiliwa na M23, kitu ambacho kinadhihirisha Uganda kushirikiana na M23. Mfano, ripoti hiyo imesema kuwa mwishoni mwa mwaka jana maofisa wa UPDF katika mji wa Bunagana walionekana wakiwa bega kwa bega na waasi wa M23 kufanya uratibu wa masuala ya logistic. Jambo hili linastaajabisha kwa sababu kwa upande mwingine UPDF wamekuwa wakishirikiana na vikosi vya serikali ya DRC kupambana na waasi wa Kiislamu wa ADF wanaoendesha mashambulizi kwa raia wa Uganda na wale wa DRC. Uganda pia imeshutumiwa kusaidia kundi jipya la waasi la kisiasa na kijeshi la AFC linaloshirikiana na M23. Kundi hili lilidaiwa kuzinduliwa mwaka jana jijini Nairobi, kupelekea majibishano ya kidiplomasia kati ya Kenya na DRC. Msemaji wa UPDF Deo Akiiki akizungumza na shirika la habari la Reuters amekanusha madai ya taarifa hiyo ya UN Na kusema kuwa imekuwa ni jambo la ajabu kwa Uganda kufanya hivyo ikiwa tayari imekuwa ikijitolea katika mapambano ya kuhakikisha utulivu na rejea katika eneo la mashariki ya DRC. Naye msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo akizungumza na shirika la habari la Uingereza alitupa lawama zote kwa rais wa DRC Felix Tshisekedi kwamba amekuwa akiitishia kuivamia kijeshi Rwanda. Yolande alisisitiza kuwa kama DRC inataka kufanya lolote basi iendelee, ila daima Rwanda itachukua hatua za kujilinda daima. Kwa upande mwingine, ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa imeeleza kuwa bado vikosi vya serikali ya DRC inashirikiana vikundi vya waasi wa Wazalendo na FDLR kukabiliana na majeshi ya M23 na Rwanda. Pia imetaja kuwa kitendo cha Burundi kuingia kuisaidia vikosi vya DRC katika mapigano yake dhidi ya waasi wa M23 inahatarisha kutanua ukubwa wa mgogoro huo, ambapo tayari dalili za hatari zilianza kuonekana kati ya majirani hao wa Rwanda na Burundi. Vikosi vya DRC navyo vimelaumiwa kwa vitendo vya baadhi ya askari wake na makundi ya wapiganaji wengine inaounga mkono kufanya unyanyasaji kwa raia kwenye baadhi ya maeneo ambayo wanaudhibiti. Hali ya mashariki ya DRC bado ni tete, kwani pamoja na nchi wanachama wa SADC kupelekea kusaidia jitihada za upatikanaji wa utulivu katika eneo hilo, bado vikosi hivyo vinakabiliwa na changamoto kubwa, kwani kwa mujibu wa taarifa ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ya Julai mwaka huu imeelezwa kuwa tayari imepokea maombi kutoka kwa SADC na AU wa kuwapa msaada zaidi wa lojistiki vikosi vya SADC vilivyopo mashariki ya DRC ambao vinaundwa na wanajeshi kutoka Tanzania na Afrika Kusini. Kutajwa kwa Uganda na Rwanda kuwasaidia waasi wa M23 kunazidi kuzua hali ya wasiwasi katika ukanda wa Maziwa Makuu, hususan kwa utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa nchi za Uganda na Rwanda. Ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wanashutumiwa kusaidia waasi ambao wanapambana na serikali ya nchi mwanachama wa jumuiya hiyo. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.